Kuna mzee wetu ambaye anaitwa Ekuam. Juzi ilikuwa ni zamu yake ya kuongea. Sasa leo ni zamu yangu ya kumjibu. Leo ni zamu yangu ya kufanya nini? Ya kumjibu. Nataka nikumbushe mzee Ekuam ya kwamba yeye ni mtu ametoka Laikipia. Ametoka mahali anaitwa Ndaragwa. Na wakati alipokuja hapa Isiolo, alikuja akaletwa, akakuja akakaa kama katekista. Lakini tunashukuru sana Father Tore alimtoa yeye kwa sababu ajui kusoma Biblia. Ya pili, nataka nikumbushe mzee Ekuam ya kwamba mimi siyo mgeni. Wazee yangu, mtu anaitwa Nagilai, mtu anaitwa kina Ameruka, kina Kadoke, ndio waanzilishi ya kitu naitwa Isiolo kwa jamii ya Waturkana. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa ya hapa Isiolo na wazazi yangu ni waanzilishi. Nataka niambie Ekuam ya kwamba wewe vile ulishindwa na kusoma Biblia, mimi Biblia haijanishinda na ndiposa ninasimama imara vile Biblia inaniambia ongea ukweli na ukweli itakuweka huru. Kwa hivyo ninataka nikuambia kwamba hata hapo kwako mtakuja kufungua kanisa. Nashukuru kwa wachungaji wangu wako hapa. Kanisa tumefungua Manyata Sebra. Kanisa tuko naye Eremet, tuko naye Tum, tuko naye Kiwanja. Bado nataka nikuje karibu na ploti yako nifungue kanisa. Ndiposa nikuhubirie uogope neno la Mungu, kwa sababu wewe uogopi hata Mungu. Nataka nikuambia kwamba ninakukumbusha kwamba wewe ulikuwa unapatiwa kazi ya kusindikisha punda mpaka mahali naitwa Daaba ikiwa inabeba unga, na wewe ulikuwa mtu wa mkono unapewa korokoro moja ndiposa watoto wako wapate chakula. Mimi nikiwa Kiwanja, nikiwa Chumbiere, ninakumbuka 92 mimi ndio nilikuwa nakusaidia kuandika kwa sababu hujui kuandika hata jina. Mimi ndio nilikuwa nakuandikia majina, tunapeleka mpaka Central ndio watu wapate vitambulisho. Sasa kama ulikuwa umesahau, mimi nimekukumbusha hiyo. Lingine ni kugusia mambo ya wasemeji ambao ulisema. Mimi nilikuambia ya kwamba wewe sio semeji yangu kwa sababu nimeona ya kwamba unauza jamii ya Waturkana. Na mimi nimesema ya kwamba mtu ambaye anauza jamii ya Waturkana ni adui yangu. Na sitakubali jamii ya Waturkana wauzwe. Ninataka nikuambia kwamba jipange kwa sababu familia ya Ng'imeturana wiki inayokuja sisi tunakuja mpaka utuambie mtoto wa Naupe. Nataka Waturkana wasikie hivyo. Naupe wewe ndio ulishika kama kijana yako ukadhapani yeye. Wakati ndugu yangu Naupe amekufa, ukachukua msichana Naupe ukamsalisha, ambaye ni mtoto ya mtoto wako, ukamsalishia. Na saa hii nimepata habari ya kwamba huyo mtoto unamtesa, anahangaika, ati unampatianga kwa mwezi 2000. Nataka nikuambia kwamba hiyo mtoto atapata haki yake kuanzia wiki inayokuja. Sisi kama familia ya Ng'imeturana tutakuja na ni mpaka wajibike huyo mtoto apate haki yake. Nataka tu nikuambie hivyo na sio kupembelezana. Nataka nikuambie tu mzee Ekuam hivyo. Lingine nataka nikuambie mzee Ekuam, juzi umesema ya kwamba wewe gavana yako anaitwa Kuti. Unasema ya kwamba utamleta 2027. Tunajua ya kwamba wakati Kuti, wakati ya uongozi wake, Burat mzima ilichomwa. Ni nini umesaidia jamii ya Waturkana? Na saa hii tena unalete Kuti kwa sababu wewe umezoea tu kublock jamii ya Waturkana, wewe ufaidike, lakini watu wa Turkana hawafaidiki.
Kwa majina naitwa Petro Lorot ama Evra, ni kutoka Burat, mmoja viongozi ya vijana ya Burat. Yangu ni mambo tu machache sana ambayo nataka kuzungumzia. Jambo la kwanza ambayo ningependa kuzungumzia, ningependa kuuliza ward administrators wa Burat na Ngaremara. Je, nyinyi ni wanasiasa? Kwa sababu hizi ward 10 zote za Isiolo County hatujaona ward administrators wengine wanafanya siasa. So kama mnataka siasa, mtoke nje, mvae viti, tupambane kwa mambo ya siasa. Na pia Msitumie watu wetu kwa sababu ya ukosefu ya kazi, msitumie desperation ya watu wetu kuja kuangamiza naye kuja kuimba jina ya Guyo kila wakati. Kwa mfano nikianza vizuri, walimu wa ECD ambaye Guyo amekosa kuajiri, kila siku wanadanganywa, mkutano ya Guyo ikipangwa mahali, kujeni tunawapea barua. Barua ya walimu ya ECD ninajua sio ward administrators wanapeana, haipeani kwa vijiji, inapeanwa kwa ofisi. Kwa hivyo siku nyingine ukitaka kuita walimu wetu wa ECD wa jamii ya Waturkana, waite kwa ofisi wapatie barua za kazi. Ulienda Oldonyiro ukapeana, ukapatia walimu wa ECD kazi, hatuna shida na wale. Pia wa hapa Ngaremara waite kwa ofisi wapatie barua za kazi. Burat pia tumesikia juzi pia ukiongea na watu wako wa mkono kina Msekuo, wale maboroka wako kina Eskuku, wale unaotumia ukiona kama utapata na umaarufu juu ni kama wewe ni governor ya kupigia tu makofi, sisi wengine hatuwezi kupigia makofi. Tutakuambia ukweli, uende mahali unataka ama ufanye kile ambaye unataka kufanya.
Na kuna huyu sijui ni ward admin ama ni social worker wa county. Huyo ni social worker nadhani ya county. Eskuku, Joseph Eskuku. Tafadhali Joseph Eskuku, stay at your lane. Wachana waheshimiwa wetu. We elected those people, ndio walikupewa kazi ukue nini? Ukue ward admin ya Burat. Ukiwa social worker. Wakakutoa kutoka social worker, wakakuleta wakufanya ward admin. Tafadhali heshimu viongozi wenye sisi tulichagua kama jamii. Walikusaidia sana, na wewe ni mmoja kati ya jamii ya Waturkana mwenye ulisaidika kupitia hiyo uongozi yenye Waturkana walichagua. Nikon ilikubenefit zaidi kuliko Mturkana mwingine yeyote. So tunakuomba waheshimu. Na unatoa wapi audacity? Unatoa wapi audacity ya kusomea viongozi? Viongozi wenye sisi tumeelect. Nani amekutuma? Pesa ngapi umepewa? Umedanganywa kiasi gani mpaka unapata audacity ya kukuja kusomea deputy governor? Eti kama deputy governor, eti MCA Ngaremara, MCA Burat wasipojipanga, eti mimi nitaona apanga kama nani bwana? Wewe ni nani?
Wewe nani?
Sisi vijana wa Burat tutakupanga. Kuja Burat tukupange. Kuja Burat tukupange. Kuja Burat tukupange. Tukuonesha kwamba ward admin kazi yake ni. Na kama ward admin wetu wawili, ward admin wa Burat na wa Ngaremara, kama mmekuwa wanasiasa, kujeni sisi tuko hapa. Tuwaoshe upate kura 150, hata 150 ni nyingi, upate kura 4 yako na watoto. Utakuwa umefaulu kupitia hapo. Maana sisi tunashindwa umepata audacity wapi ya kuja kudanganya watu. Juzi ulikuwa kwa Ngaremara, ward admin ya Burat, ukadanganya wakazi wa Ngaremara, ukawaeleza ya kwamba Burat imetengenezwa barabara. Barabara imetengenezwa Eremet, barabara imetengenezwa Alamach, barabara imetengenezwa Lotiki, barabara imetengenezwa Game, barabara imetengenezwa LMD, barabara imetengenezwa Kadeli, mpaka Elsa maili 7, mahali watu walitumia resources zao kupitia pesa ya NRT, pesa ya carbon. Watu walitumia pesa zao za carbon kujitengenezea barabara.